Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema vitu vitatu vinavyoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kuna vitu vitatu ambavyo vikibadilika katika maisha yako vinaweza kubadilisha kabisa historia ya maisha yako. Jambo la kwanza, msamaha. Wakati mwingine kinachokuzuia kwenda mbele si mazingira, bali ni uchungu uliobeba moyoni kwa muda mrefu. Unapomsamehe aliyekuumiza, si kwamba unahalalisha alichokufanyia, bali unajifungua wewe mwenyewe. Msamaha huondoa uchungu. Msamaha unavunja vifungo vya fikra vinavyokufanya uendelee kuishi maisha ya jana. Msamaha unakufanya uweze kuona na kusikia fursa za kufanikiwa kwako. Usibebe jana mpaka ikufanye ushindwe kuona kesho. Kwa hiyo kubali kuachilia, kuwa mtu wa msamaha. Maisha yako yanabadilika pakubwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, rehema za Mungu. Kwa lugha nyingine, tafuta kibali chake. Kuna milango ambayo huwezi kuifungua kwa nguvu zako wala kwa kutafuta huruma za wanadamu. Siku zote tafuta rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinaweza kukupa nafasi ambayo hukustahili, kibali ambacho hukutarajia, na mwanzo mpya baada ya kushindwa. Biblia inatukumbusha katika kile kitabu cha Maombolezo 3:22 mpaka 23, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa hiyo ukipata rehema kwa Mungu inakupa kibali katika maeneo ambayo ulikuwa ukubaliki, inakufungulia milango ambayo ilikuwa imefungwa na kulikuwa kuna dalili yoyote ya huo mlango kufunguliwa. Kwa lugha nyingine, maisha yako yanabadilika kabisa. Usifikiri kwamba kwa sababu umeanguka historia ya maisha yako imekwisha. Hapana, tafuta rehema ya Mungu. Ukishapata rehema ya Mungu inabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kubali kubadilika. Unataka historia ya maisha yako ibadilike? Kubali kubadilika. Usirudie mahali ulipoanguka. Kukubali kubadilika kuna kuzuia kurudia historia yako ile ya jana, historia yako ile iliyokutesa. Hapa ndipo swali la Elisha linakuwa na nguvu sana. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 6:6, liliangukia wapi? Ndio swali ambalo Elisha alikuwa anauliza wana wa manabii. Sawa, mpini wa shoka umepotea majini, lakini umeangukia wapi? Umeangukia wapi?
Kwa lugha nyingine, ni kama Mungu anakuuliza leo, tatizo lilianzia wapi? Ulianguka wapi? Ni nini unapaswa kubadilisha? Ni maswali ya ufahamu, ni maswali ya mabadiliko. Kuna ujumbe mzito zaidi hapa. Mungu anaweza kukupa rehema mpya, lakini wewe lazima ukubali mfumo mpya wa maisha. Usipojifunza kutokana na mahali ulipoanguka, unaweza kuomba maisha mapya huku ukiendelea na tabia zile zile zilizokufikisha kwenye maisha ya zamani. Kukubali kubadilika ni kukubali kuacha yale yaliyokufikisha tabuni na kuanza mfumo mpya wa maisha. Usipokubali kubadilika, sahau mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Uko kwenye tabu, kubali kubadilika. Ukikubali tu, manake unaanza mfumo mpya wa maisha. Ishi namna hii. Historia yako haibadilishwi na kutamani maisha mapya pekee. Samehe yaliyopita, tafuta rehema ya Mungu, kisha kubali kubadilika, kwa sababu wakati mwingine Mungu yuko tayari kukupa mwanzo mpya, lakini anasubiri wewe ukubali kuacha mfumo wa zamani. Usiogope kuanza upya. Huenda kile unachokiita mwisho, Mungu anakiona kama mwanzo wa historia mpya. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.